Naam, asante sana Lulu Hassan studio Nairobi, hapa Addis Ababa, Ethiopia. Kikao cha 15 maalum cha marais na viongozi wa bara Afrika kimekamilika muda mfupi uliopita, na kulingana na mwafaka ambao marais hawa wamekubaliana ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye alihudhuria kikao cha leo na ambaye aliwasili leo asubuhi na vilevile ameweza kuondoka hapa Addis Ababa muda mfupi uliopita, wamemwagiza kuwa asihudhurie vikao vya mahakama ya ICC kuhusu kesi inayomkabili kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi. Kesi yake ilitarajiwa kuanza tarehe 12 mwezi ujao mbele ya Jaji Kuniko Ozaki na jopo la majaji wenzake.
Accordingly, we have agreed that no charge shall be commenced or continued before any international court or tribunal against any serving heads of state or government or anybody acting or entitled to act in such capacity during his or her term of office. To safeguard the constitutional order, stability and integrity of member states, we have resolved that no serving AU head of state or government or anybody acting or entitled to act in such capacity shall be required to appear before any international court or tribunal during his term of office.
Viongozi hao wa bara Afrika wanasema kuwa Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na vile vile Rais wa Sudan Omar El Bashir wanakingwa na katiba dhidi ya mashtaka yoyote katika mahakama, na hivyo basi mahakama ya ICC sharti iheshimu kipengele hiki katika katiba ya Kenya. Vile vile viongozi hao wa bara Afrika wameupa Umoja wa Mataifa na vile vile mahakama ya ICC hadi tarehe 12 mwezi ujao, siku ambayo kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta ilitarajiwa kuanza, waamue iwapo kesi dhidi yake itaahirishwa hadi pale atakapomaliza kipindi chake afisini na baadaye aweze kushtakiwa iwapo mahakama ya ICC itazingatia kwamba bado ana kesi ya kujibu.
We have decided to set up a contact group of the Executive Council to be led by its chairperson, composed of 5 members from each region plus Kenya, to undertake consultations with the members of the United Nations Security Council. In particular, it is 5 permanent members with a view to engaging with them on all concerns of the African Union in its relationship with the ICC, including the deferral of the Kenyan and the Sudan case, in order to obtain their feedback before the beginning of the trial on 12 November 2013. If our request for deferral does not get a response until then, we have agreed to request for postponement of the trial.
Na iwapo kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta haitakuwa imeahirishwa kufikia tarehe 12 mwezi ujao, viongozi hawa wa bara Afrika wanasema watachukua hatua tofauti.
We have also agreed that Kenya should send a letter to the United Nations Security Council requesting for deferral in conformity with Article 16 of the Rome Statute of the proceedings against the President and Deputy President of Kenya that would be endorsed by all African state parties, and we will review the progress made in the implementation of our decision when we will be meeting again in an extraordinary session sometime by the end of November 2013.
Na Lulu, kitendawili ambacho kwa sasa hakijateguliwa ni iwapo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto watazingatia maoni na uamuzi wa viongozi wa bara Afrika na kususia vikao vya mahakama ya ICC. Kumbuka William Ruto, naibu wa rais, kesi yake inaendelea katika mahakama ya ICC, nayo ile kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta ilitarajiwa kuanza tarehe 12 mwezi ujao. Ni hayo tu kwa sasa Lulu, tukutane mwendo wa saa 3 usiku wa leo kwa mengi zaidi kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia.